Silaha ya ushuhuda. Silaha ya ushuhuda. Wote tunafahamu maana ya neno silaha, si ndio? Silaha ni nini? Silaha ni nini? Kitu chenye ncha. Silaha ni nini? Wote tunafahamu silaha. Silaha ni nini? Kitu cha kutumia kujihami na kuangamiza na kulindia. Mwisho mtasema na kuseka. Bwana Yesu asifiwe. Vyovyote, najua kila mtu hapa anafahamu maana ya silaha, hata kama hawezi kueleza. Lakini hata kama hujui maana ya silaha, unafahamu silaha, si ndio? Sasa silaha tunayokwenda kuizungumzia leo ni silaha ya ushuhuda. Ushuhuda kama silaha. Amen. Ushuhuda kama silaha. Ushuhuda ni silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo silaha ya ushuhuda au ushuhuda kama silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na mama, tusomee Efeso 6, mstari tunaotembea nao ni mstari wa 15, lakini soma kuanzia 12. Kuanzia 12 mpaka 15.
12 hadi 15.
Na
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Mashindano yetu ni juu
Wakuu wa giza,
ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka gani? Za giza na majeshi ya
pepo wabaya.
Biblia yenu iko tashoneta. Ngoja nikwambie Mkristo, ngoja unaweza ukaja hapa mimi nikakudanganya. Uongo kweli? Naweza nikakudanganya. Nakwambia imeandikwa Kutoka 18:18 imeandikwa. Kumbe hamna Kutoka 18:18. Kumbe haijaandikwa. Sasa kwa agenda mke kile unapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikwambie, hii ni silaha. Unanielewa? Na hapa ndipo maisha ya Mkristo yalipo. Hapa. Hapa. Yaani ukijiita Mkristo nje hapa, wewe ni boshe. Yaani Mkristo nje hapa, wewe ni boshe. Mama, soma tena.
Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, maana vita yetu sio ya jinsi ya mwili.
Mwili.
Tuko pamoja? Vita yetu sio ya jinsi ya mwili. Hatupigani ngumi, hatukatani mapanga. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo, adui yako wewe sio huyo ndugu yako, sio huyo jirani yako. Hata kama unamwona kwenye maono amejifunga kaniki, lakini kimsingi yeye sio adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee mama.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu, silaha za Mungu.
Mungu Mungu,
Twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Mkisha kushindana kwa kutumia zile silaha za Mungu, mkisha kuyamaliza mnafanyaje? Mnasimama. Manake kushoto amani, kulia amani, mbele amani, nyuma amani, juu amani, chini amani.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni,
Moja, silaha kwanza, mjifunge kweli.
viunoni,
Silaha pili,
na kuvaa dirii ya haki kifuani,
mvae dirii ya haki vifuani mwenu. Tatu,
na kufungiwa miguu utayari utupatao kwa injili ya amani.
kufungiwa
Miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
tupatao kwa injili ya amani.
Amani.
Ndio hoja yetu, kufungiwa utayari tupatao kwa injili ya amani. Na somo letu linasema silaha ya ushuhuda au ushuhuda kama silaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata utayari kwa injili ya amani, maanake kwa injili ya Yesu Kristo. Tunaposikia injili, tunapojifunza injili, ndipo tunapopata utayari. Utayari unatokana na injili, unatokana na injili unayoisikia. Huu utayari utakuwezesha wewe kusimama katika haya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwezesha kusimama katika haya mambo yote. Utatumia dirii ya haki, lakini utafungwa mkanda au utajifunga mkanda wa kweli kiunoni. Lazima utafunga. Huko zamani, wakati niko mtoto, sema mtoto, sio mtoto wa kimwili, mtoto wa kiroho. Na mimi nilikuwa natumia kusema nafunga mkanda wa kweli kiunoni, nafunga mkanda wa kweli kiunoni, navaa dirii ya haki, navaa joho la sifa, nafanyaje sijui, lakini nilivaa kwa muda mchache, nilivaa kwa muda mchache, kwa sababu Bwana Yesu naona alinipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo mtupu ukisema nafunga mkanda kweli kwa kweli, navaa dirii ya haki. Kama hujui vitu ni nini, utakuwa unajifunga, unafanya maigizo. Unanielewa? Kama hujui vitu ni nini, utakuwa unafanya maigizo. Kwa hiyo ukishasikia injili ndipo utakapopata utayari wa kufanya vitu hivyo vyote, ukijua nini unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukishapata utayari baada ya kusikia injili ya Yesu Kristo, labda niseme injili ni nini? Injili ni habari njema za Yesu Kristo. Injili ni habari njema za Yesu Kristo. Ukisikia injili, ndio tafsiri yake. Injili ni habari njema za Yesu Kristo, na injili peke yake inayoweza kuleta amani. Kwa hiyo mtu akikuhubiria injili anakutisha, anakutisha utakufa, oh si nini, hiyo sio injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ukitenda dhambi unakwenda wapi? Jehanamu ya moto milele. Utaenda jehanamu ya moto milele kama utaamua kuishi kwenye dhambi. Lakini Mungu alijua kwamba watu wote wanatakiwa kwenda jehanamu, na yeye hakutaka waende jehanamu, akatoa suluhisho kwa kumtoa mwanaye afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila anayemwamini asipotee, asiende tena wapi? Jehanamu, bali awe na uzima wa milele.
Kwa tunapohubiri Injili lazima tufungue mlango wa kuwaonyesha watu, pamoja na kwamba wako hatarini, lakini bado kuna mpenyo ambao Mungu amewachia kwa neema wa wokovu wa roho zao na nafsi zao kwa kumwamini nani? Kristo. Hiyo ni habari njema kwamba usipookoka utakufa, utaenda jehanamu. Kwani kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, alibeba dhambi zako, akahukumiwa hukumu yako, ili wewe usiende jehanamu tena, na utaepuka hiyo jehanamu kwa kumwamini yeye. Hiyo ni injili ya amani, kwamba kila anayetaka uzima ataenda kwa nani? Kwa Kristo. Lakini sio kumtisha mtu vichomi si nini, ili aje kuwa mfuasi wako au mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposikia Injili, unaposikia habari njema za Yesu Kristo, kile alichofanya msalabani kwa ajili yako, ukisha kipata, ukisha kipokea, kikisha kubadilisha. Wangapi wamebadilishwa na Injili? Una uhakika? Muulize jirani yako, are you sure? Umebadilishwa na Injili? Kama umebadilishwa na Injili na una uhakika, wewe ni shahidi wa Injili. Yaani kama Injili imekubadilisha. Labda ngoja niulize swali lingine. Wangapi wana ushuhuda? Wangapi wanao ushuhuda? Nyosha mikono. Wenye ushuhuda. Umenyosha? Umenyosha mkono? Usinyoshe kwa sababu mwenzako amenyosha. Wangapi wana ushuhuda wa kwamba mimi nao ushuhuda, Bwana Yesu amenifanyia hiki na hiki na hiki? Wanyoshe mkono. Nikae huku nione vizuri. Haya, simameni wote wenye ushuhuda. Nafasi hamna. Kwa hiyo wenye ushuhuda ni wengi. Okay. Huku wenye ushuhuda wangapi huku ambao wamekosa nafasi kule? Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza nyinyi, kwa nini mnamfuata Yesu? Nyinyi ambao hamna ushuhuda, kwa nini mnamfuata Yesu? Mnamfuata kwa imani? Ameokoa. Ameokoa kutoka wapi? Kutoka kwenye nguvu za giza. Nani anasema hivi? Wewe. Wewe kwa unamfuata Yesu? Kwa nini unamfuata Yesu? Hauna. Si uko hapa, hauna. Umekosa nafasi kule. Wewe kwa unamfuata? Na kutoka kutoa dhambi. Wewe kwa unamfuata? Amekuokoa. Wewe kwa nini unamfuata? Ni kila kitu kwako. Wewe kwa nini unamfuata? Amekuokoa. Hata wewe. Wewe kwa nini unamfuata? Amekuokoa. Wewe kwa nini unamfuata? Wanacheka humu. Wanacheka humu, wanabadilisha Kiswahili. Kiswahili kinabadilika humu. Wewe kwa nini unamfuata? Ameokoa. Wewe kwa nini unamfuata? Amekuokoa. Na ushasema. Wewe kwa nini unamfuata? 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 Wewe kwa nini unamfuata?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimejua hawa watu ambao hawana ushuhuda, hakuna kitu ambacho Yesu amewahi kufanya kwa ajili yao. Wanasema ameniokoa. Waongo. Waongo. Kwa sababu kama unajua amekuokoa, huo ni ushuhuda tosha. Yaani kama unajua ni Mwokozi ameniokoa, huo ni ushuhuda tosha. Sasa hata kutokujua kwamba ushuhuda ni nini, nao ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu juzi juma ngapi? Alhamisi tuliona kwamba wale makuhani waliingia kila mwaka kwenye patakatifu pa patakatifu, akitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za kutokujua za wale watu. Kwa hiyo kutokujua sio excuse. Ujinga ni kosa. Si unanielewa? Ukiwa mjinga unakuwa ni mkosa, kwa sababu ujinga ni kosa. Mungu hakuumba mtu mjinga, aliumba kila mtu apate kumjua yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu asingekuambia umche kama hakukupa akili, lakini kama amekupa akili anajua kabisa kwamba wewe ni mwenye akili. Kwa hiyo useme mimi sikujua. Hata mahakamani, sheria za mahakama, hata sisi tunatumia sheria ya Uingereza. Hizi sheria unazotumia hapa zimekopiwa kutoka nani? Uingereza. Uingereza wanatumia sheria zao sana sana, wametoa kwenye Bible kwamba kutokujua kosa sio kinga, kwamba sikujua kwa hiyo nisamehewe. Haipo. Ujui umefanya kosa, wewe ni mkosa. Na Biblia inasema hivyo hivyo, yeyote aliyejua mapenzi ya Bwana wake alafu akafanya yastahilio mapigo atapigwa sana. Yeyote ambaye hakujua kwamba bwana wake anataka nini, lakini akafanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo. Mapigo ni mapigo, jehanamu ni jehanamu. Unanielewa? Ile kwamba huyu yuko jehanamu ina moto mara 7 na huko jehanamu ina moto mara 1, moto ni moto. Wa mshumaa, wa njiti ya kibiriti ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisha pokea neno la neema, ukasikia injili ya Yesu Kristo, habari njema juu ya kile alichofanya Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya dhambi zako au kwa ajili ya nafsi yako, unachotakiwa baada ya hapo ni kukishuhudia. Unanielewa? Ni kukishuhudia. Sasa tena hao wanaosema ameniokoa, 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 hawa ndio wenye ushuhuda mkubwa zaidi kwamba wanacho cha kusema kwa jinsi ambavyo Kristo amefanyaje? Ameokoa. Amekuokoa kutoka wapi? Ukiuliza watu wengi atakwambia ameniokoa, ni mwokozi wangu. Hawezi kusema nilikuwa mzinzi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mwanga, nilikuwa mchawi. Hawezi kusema. Lakini kama ulikuwa mwanga ukasema jamani, mimi nilikuwa na wanga fulani fulani hukulala kwa sababu yangu. Na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, unajua kwamba kuna siku wewe hukulala, bati lilipigwa, michanga ilirushwa juu ya bati, usingizi ukakupaa, ukilala unakabwa, nilikuwa mimi. Lakini atukuzwe Yesu, ameniokoa. Yule mtu atakuwa rafiki yako, na kama atakuwa bado hajaokoka, ni rahisi kuokoka, kwa sababu wewe umesema taabu aliyoipata siku ile alikuwa anatafuta ni nani, na utamwambia nilikupata kwa sababu ulikuwa una Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utayari tupatao kwa injili ya amani, kwamba baada ya sisi kuokolewa kwa injili, Kupata utayari kwa injili. Wa utayari lazima utupeleke kuwapelekea wengine injili. Na injili ya kwanza, ndugu yangu, ni ushuhuda wako. Tumepata jumbe nyingi. Mungu anaelekeza watu washuhudie. Lakini wangapi walishasimama hapa kutoa shuhuda? Sana sana hapa shuhuda zangu ndo nyingi hapa. Lakini nyinyi sioni muujiza mdogo kwangu. Kwangu hakuna muujiza mdogo. Kwa nini? Ikisha kuwa nje ya uwezo wangu, hiyo ni Mungu. Lakini bahati mbaya hakuna chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Sina ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Kuna makanisa ambayo ukiingia kanisani ukasema nani mwenye ushuhuda, wengi watu wanyosha mikono wanasema hivi. Ukimuuliza tuambie nini ambacho Bwana Yesu amekufanyia, anasema nimeamka, nimelala salama, nimeamka salama. Unanielewa? Huo ni ushuhuda sawa wa kila mmoja. Hata mchawi anao. Amelala salama, ameamka salama. Lakini tunataka ushuhuda ambao mchawi hana. Unanielewa? Mungu anaonyesha mvua wema na wabaya, na jua lake ni kwa wema na wabaya. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapatikana kwa watu wema na wabaya. Huwezi kusema Kristo amenifanyia hiki, japokuwa ni kweli kwamba amekufanyia, lakini hakiwezi kuleta impact kwa watu wasio na Yesu. Haiwezi kuonekana kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza akajivunia, au kwamba unaweza ukakitumia kumsifu Yesu, kwamba anakuambia unaona watu unasema nimeamka salama, kwa nani hajaamka? Kuna afya njema, nani kakwambia mimi nani anaumwa hapa? Lakini watu wengi mambo ambayo tumefanyiwa na Bwana Yesu Kristo ni mambo ambayo jamii haiyajui. Labda walikujua kwa taabu zilizokuwa zinakupata, lakini sasa hawajui umepataje kupona. Hawajui. Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda ni silaha. Wakati unateseka watu walikuwa wanajua. Wakati unaenda kwa mganga watu walikuwa wanajua. Kwa sababu hakuna anayekwenda kwa mganga bila kuelekezwa ama kupelekwa. Kama ulienda kwa mganga, kuna mtu alikuelekeza, bwana nenda kwa Ogoso au nenda si wapi, kuna mtu. Kwa hiyo haikuwa siri. Inawezekana ilikuwa siri kwa mkeo au kwa mmeo au kwa mzazi, lakini haikuwa siri kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo wanajua kwamba ulishaenda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao alikuwa hawezi kuacha kuzini, alikuwa hawezi kuacha kuzini. Amesha kwenda kwa waganga aache uzinzi, ameshindwa. Lakini ile kwamba leo huwezi kuzini, mtu anakutongoza unakataa, ama hata uwe mwanaume au mwanamke unatongoza unakataa, kuna nguvu ya ziada imetokea. Kuna nguvu ya ziada inafanya kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wale waliokuwa wanakupata na wale waliokuwa unawapata, wasipojua nini kimekubadilisha, hawezi kubadilika.
Usifikiri kila anayetenda dhambi anapenda dhambi. Kuna watu wanatenda dhambi lakini wa shuruti ndani mwao kuna enforcement mechanism ndani kwamba lazima afanye, lazima afanye, na akishafanya anajuta, anatafuta namna anavyoweza kusaidika, anashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapomshuhudia jinsi ulivyokuwa mzinzi uliyekubuu, ulitafuta msaada ukakosa, ulitafuta namna ya kuacha ukashindwa, siku nyingine umeshalala unatokea dirishani, watu wamelala usiku kwa sababu ya uzinzi. Ukimshuhudia mtu ambaye anapitia kwenye tabu kama yako, hata kama hujui, unafungua mlango wa yeye kutoka kwenye ile tabu. Na akitoka mzinzi mmoja kwenye gereza la uzinzi, ufalme wa giza umepata hatari. Unanielewa? Ufalme wa giza umepungua nguvu. Unaweza ukafikiri kwamba labda wanaosumbua kwenye ulimwengu wa roho ni wachawi. Mchawi na mzinzi hawana tofauti, kwa sababu roho chafu ndio zinatenda kazi ndani ya watu. Mchawi na mwizi hawana tofauti. Mchawi na mbea hawana tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuwezi kupata kutoka kwenye gereza kama hajapata wala ushuhuda. Na ngoja niwaambie, tunatembeaga tunahubiri na Biblia zetu. Mtema nikushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Anaona unampotezea muda mtu mwingine. Unanielewa? Unachofanya ni sahihi, lakini mtu mwingine anaona unafanyaje? Unampotezea muda, atakwambia ngoja na njaa, ngoja nipike siku nyingine. Lakini asante. Nani ana rafiki ambaye hajaokoka hapa? Jamaa anataka kusema hana. Kweli kuna mtu ambaye marafiki zake wote wameokoka? Eh? Yaani watu ambao wewe uko karibu nao wote wameokoka. Maana tunao watu ambao hawajafanyaje? Hawajaokoka. Tunao wengi. Sasa hao marafiki zetu wapendwa ndio wanaoweza kutufanya sisi tufunguliwe zaidi. Ngoja nikwambie. Msicheke. Sawa? Msicheke. Niko serious. Ngoja nikae nasema serious na mimi. Ni nani aliwahi kaa siku 5 bila kwenda choo kubwa, haja kubwa? Nyosha mkono. Siku 5. Ehe. Ulikuwa unaumwa?
Nilipigwa zongo.
Ulipigwa zongo. Sasa mimi sitaki kujua nani alikupiga zongo au ulipigwaje zongo. Nataka kuexperience kwamba kile ambacho ulikuwa unakutana nacho kutokana na hiyo hali yako ya kutokwenda choo ilikuwaje? Simama. Ulikuwa unajisikiaje mwilini?
Tumbo lilikuwa linaniuma.
Linauma?
Ndio.
Eleza.
Yaani nilikuwa ni mdogo kama miaka 13 au 14. Nilikuwa stendi, nimekula chungwa, baada ya kula chungwa nikaenda nyumbani. Sasa kule nyumbani hamna machungwa.
Angalia huku, angalia huku, angalia huku, geukia huku. Mic hiyo.
Kule nyumbani hamna machungwa. Sasa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikamwambia mama, mimi tumbo linaniuma. Akasema, umefanyaje? Nakula chakula lakini sijawahi kwenda choo. Akaniambia, sijui. Wakamwita mzee mmoja anaitwa Kasomo. Ndo akaandaa akaenda akanichemshia dawa nikanywa. Lakini hapo ishapita wiki. Tumbo limejaa vibaya.
Asante. Mwingine?
Na si kwenye chumba mle tulikuwa tunalala sisi. Asubuhi tukapelekwa kwa mganga mtoni Mchongani. Ndio hapo biashara ikaishia hapo ya kwenda kwa mganga. Nilipoanza kujitegemea, sikwenda kwa mganga tena mpaka nilipofika umri wa kuanza sasa nataka kuwa tajiri. Ndipo rafiki yangu mmoja akanipeleka kwa mganga. Mganga akaniangalia akasema, wewe huwezi. Sema wewe huwezi, hutaweza masharti. Nikamwambia mimi naweza. Akasema hapana, wewe bado mtoto mdogo. Hapo ndo nikaanza kwenda kwa waganga. Si unanielewa? Nikaanza kwenda kwa waganga. Sasa nikipata tatizo kazini nakimbia kwa mganga. Nikipata tatizo kazini nakimbia kwa mganga. Na waganga atakushauri usinywe pombe. Ndicho alichokuwa anashauri, usinywe pombe. Anakupa dawa, anakuambia kwa dawa hii usinywe pombe, alafu usilale na mwanamke asiye mke wako. Vitu hivyo viwili. Kingine kama ilizi, anakuambia hii ilizi usiingie nayo chooni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vitu nilivyokuwa navitafuta kwa hao waganga sikuvipata. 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 Sikupata hata kimoja. Na wengine waganga nimeacha hela nyingi. 150,000, unajua kununua ilizi 150,000 ni hela nyingi sana. Kwa wakati ule 150,000 nanunua ilizi. Na rafiki yangu tumeweka gari kwenye mafuta kutoka Moshi, tumeendesha usiku mpaka Tanga. Tumeenda kununua ilizi. Tumerudi, hamna kitu. Tumechanjwa chanjwa, tumefukia mashimo kama fuko, tuko uchi. Unanielewa? Lakini sikupata kitu chochote kilichonisaidia. Sikupata. Sina ushuhuda wa kusema niende kwa mganga fulani akanisaidia kitu fulani kikanisaidia. Sina huo ushuhuda. Lakini sikuacha kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nilipofika kwa Bwana Yesu, nilimwambia Bwana Yesu kwamba siku nikipata pesa naokoka. Siku nikipata pesa nafanyaje? Naokoka. Nilikuwa namwambia siku nikipata pesa nafanyaje? Naokoka. Naambia rafiki zangu, mimi nikipata pesa nafanyaje? Naokoka. Na rafiki zangu wananiambia tukipata pesa tunaokoka. Lakini ngoja nikwambie, pesa haiwezi kufanyaje? Kukuokoa. Haiwezi kuokoa. Pesa haiwezi kuokoa. Mimi nilipopata pesa bila wokovu, nikaona pesa haina maana. Unanielewa? Lakini nilipopata Yesu nikaona pesa si kitu. Mimi nimeanza kupata pesa kabla ya Yesu. Si unanielewa? Nimeanza kupata pesa kabla ya Yesu. Yesu ndo amenionyesha kwamba pesa si kitu. Pesa si kitu. Pesa si kitu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye pesa mimi hawezi kunibabaisha. Wala pesa ya mtu haiwezi kunitisha. Najua pesa si kitu. Naweza kuishi bila pesa mimi, naweza kuishi bila pesa. Lakini siwezi kuishi bila Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu kinachodanganya watu. Wanafikiri pesa ni kitu cha thamani kwao. Lakini ngoja nikwambie, unaweza ukapata pesa ukaitoroka ukaiacha ndani ya nyumba ukakimbia nyumba na usirudi tena. Pesa.
Niambia watumishi wenzangu hapa kwamba kama unataka utumishi wako usimame, lazima upokee deliverance kutoka kwenye pesa. Lazima uwe delivered, lazima ufunguliwe kwenye pesa. Bila kufunguliwa kwenye pesa, jana mnakwenda na unasema Yesu ni Bwana. Kwa sababu pesa haiwezi kuruhusu ufanye mapenzi ya Mungu. Pesa ni Mungu mwingine. Mpaka uwe huru kutoka kwenye pesa ndipo utaweza kuitumia pesa. Kuna watu hapa wanapata pesa, pesa. Mimi nilipata pesa. Pesa. Nilipata pesa. Lakini haikunifaa. Yaani ile kuwa kuridhika. Nani anajua kuridhika? Kuridhika, yani sikupata kilele. Unanielewa? Sikupata kilele. Kilele, yani kilele ni pumziko, si ndio? Sikupata kilele. Kwa hiyo nikaona ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamekwama humu kwa sababu wao wamempokea Yesu, alafu wamefanya kwamba Yesu Kristo ni wa kwao peke yao. Wanamuonea aibu kumtoa kwa watu wengine.
Amen.
Mimi nimeokoka, niko gerezani. Nimekaa gerezani miaka miwili na nusu. Gerezani miaka miwili na nusu. Nani aliwahi kukaa gerezani muda huo? Usiombe kukaa gerezani. Gerezani miaka miwili na nusu nimekaa.
Imekaa siku saba.
Wewe siku saba.
Hapafai. Siku saba cha anenu.
Bwana Yesu apewe. Nimeanza kuhubiri injili nikiwa gerezani. Nimeanza kuhubiri injili nikiwa gerezani. Nimejua kwamba pesa sio msingi wa mafanikio gerezani. Baada ya kumpata nani?
Yesu.
Kristo. Sasa Mungu alichonionyesha, watu wanamuonea aibu nani? Kristo. Sasa na ukimuonea aibu Kristo hauwezi kusonga mbele. Yaani unajiwekea bei ya mwenyewe. Ngoja niwaambie kitu. Yeye ndiye fahari yetu. Kama tunataka kupiga hatua, lazima tukubali kwamba sisi sio kitu, yeye ndio kitu.
Amen.
Na sisi tunakuwa kitu kwa sababu yeye ameamua tuwe kitu. Kwamba yeye ndio anatufanya kuwa kitu. Kwa hiyo chochote tunachofanya, tufanye katika kumtukuza yeye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Shuhudia ushuhuda wako. Unanielewa? Shuhudia, usijifanye mtakatifu. Mwambie jirani yako usijifanye mtakatifu. Kwa sababu utakatifu ni kipawa. Hakuna hapa aliye mtakatifu kwa sababu ya maisha yake mwenyewe. Tumepewa utakatifu. Hata ujasiri tulionao leo tunatoa mapepo ni kwa sababu Mungu amefanyaje? Ametuchagua, ametutakasa, ametuhesabia haki kwa neema, sio kwa matendo yetu. Lakini tusipoambia wenzetu alikotutoa Yesu, maana tunawazuilia kupona.
Amen.
Unanielewa? Fikiria mtu ana mke, unanielewa? Mtu ana mke, sawa? Anaacha mke ndani, anaenda kujichua. Unanielewa?
Ndio.
Anamwacha mke ndani, anaenda kujichua. Amezunguka makanisa yote, hajapona. Na anajua kwamba hili ni nini? Ni tatizo. Sasa umekuja hapa, Mungu amekuponya, kwani usishuhudie? Anaona akishuhudia kwamba alikuwa anajichua pamoja na kwamba ana mke, yaani alale na mke wake, unanielewa? Akimaliza hapo lazima akajichue.
Lazima siku haipiti, lazima ajichue. Huyo mtu yuko sawa? Sasa kusimama mbele za watu ukaeleza tatizo ambalo Yesu Kristo amekuokoa ndani yake, jamani, kama usemi ni ngumu kutoka. Unanielewa? Yaani kama usemi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kutoka. Hauwezi kutoka. Sasa Bwana anataka upige hatua, Ukristo wako huo na ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama naeleweka hapo. Watu wamekwama kwa sababu hawashuhudii. Kama unaona alichofanya Bwana kwako ni kidogo, basi mtafute mwingine akufanyie hicho kikubwa. Kama ni kidogo, si maana unaweza kupata msaada mwingine, hujaona cha kumtukuza. Tafuta mahali ambapo utapata msaada mkubwa. Ushuhuda. Halo. Ushuhuda ndio umekwamisha watu hapa. Watu wa Mungu amefanyia mambo makubwa, hawasemi, wameyafanya kwa siri. Kwa hiyo mfumo wa utendaji umefanyaje? Umekufa. Umekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi kutoka. Wangapi hawana cha kumshuhudia Yesu? Wangapi hawana cha kumshuhudia Yesu? Yaani haujui kama kuna chochote ambacho Bwana amefanya kwa ajili yako. Mama, usisinzie. Inawezekana ushuhuda wako muhimu kwetu. Wangapi ambao wana ushuhuda? Shusha mkono. Wangapi? Shusha mkono. Ambao tangu wamekuja hapa wana ushuhuda. Sasa dada hapo umenyosha au unajikuna sikio? Haya, shusha, asante. Tunatakiwa kushuhudia. Mnanielewa? Tunatakiwa kufanyaje? Kushuhudia. Yaani ndio message ya leo. Ndio message ya leo. Unataka kusonga mbele, unatakiwa kushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu waliokuzunguka unakuta wana matatizo yanayowatesa zaidi ya jinsi ulivyoteseka, lakini matatizo yao ukilinganisha na tatizo lako ya kwao ni madogo. Unanielewa? Kwamba matatizo walionayo kulingana na matatizo uliokuwa nayo wewe, matatizo ya kwao ni madogo. Kwa hiyo unaposhuhudia kile ambacho Bwana amekufanyia, wanajua ushawahi kwenda hospitali ukiwa unaumwa, alafu ukakuta kule kuna wagonjwa zaidi yako, ukaanza kuwahudumia, ukawa audience. Yaani wewe umeenda umelazwa, unajifanya mgonjwa. Sasa unakuta wagonjwa zaidi yako, unakuwa huwezi kulala. Yaani huruma inakuingia, unaanza kuwahudumia. Wewe wanakutuma huko, wanakutuma mgonjwa. Kwani kwa sababu umegundua kuna watu wanateseka zaidi yako na wanahitaji msaada zaidi yako. Kwa unaamua kuwa msaada wao kwa sababu unaona hali zao ni tete. Ndio hivyo ambavyo wewe ukishuhudia kuna watu wana matatizo hawasemi. Unanielewa? Hawasemi, wana mizigo. Mizigo rufufu, rundo, hawasemi, wanateseka. Lakini anapokusikia wewe, siku moja nilikuwa hapa kanisani, nikapigwa simu na mke wangu, Shuhudia hapa umuombee. Nilipoenda akaniambia kuna mtu alikuja hapa anaumwa. Nilipoanza kumshuhudia habari za Kristo, kuna mtu alikuwa pembeni. Sasa yule alimshuhudia habari za Kristo akampa namba yangu ya simu. Ndio yule dada aliyekuja hapa na vile vinywele hivi, kama mnamkumbuka. Dada mrefu ana mweupe, alikuwa na alisema wamemwambia lazima paralyze. Namkumbuka eh? Alikuwa na matatizo ya moyo. Madaktari wakamwambia huko unakokwenda utafanyaje? Utaparalyze kwa tatizo hili. Sasa wakati anamshuhudia huyo, kuna mama mwingine alikuwa pembeni. Alikuwa pembeni. Kwa hiyo nilipofika pale nikamkuta yule mama anasema, nimemsikia mke wako anaongea na mtu fulani. Sasa yule mtu alipoongea, alipoondoka, na mimi nikamfuata nikamuuliza habari vizuri ili nipate uhakika. Yule dada, yule mama naye alikuwa na ugonjwa wa moyo. Alipona siku hiyo hiyo. Yule mama alipona siku hiyo hiyo. Yule dada wa vinywele amekuja hapa, alipona siku hiyo hiyo. Japokuwa hajarudi hapa na namba yangu na simu yangu apokei tena. Wakati ule nilikuwa mtu muhimu kwake, siku hizi apokei namba simu yangu. Sasa mtu alisikia kwa mtu akatoka kwenye msiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokushuhudia kwako, na sio hapa tu, sio hapa tu, hapo utashuhudia. Wenye ushuhuda wanyoshe mikono pale, tangalia. Sasa umenyosha ambao umepita kwa mkeo, nyosha mkono. Wenye ushuhuda wanyoshe mkono. Pale, angalia mkono. Bunda. Mbunda katoroka. Wote mnatakiwa kushuhudia. Wewe dada, hapa ni mara ngapi kuja? Mara ya kwanza. Umeshapata ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie, ukishuhudia mlango unafanyaje? Unafunguka. Utashuhudia hapa na tuna kamera, shuhuda tutazirekodi. Kama utaki kurekodi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kashuhudie watu wanaokuzunguka zako wa karibu. Una rafiki wa karibu? Kuna mahali Yesu amekutoa na wao wanajua alipokutoa. Ngoja niwaambie kitu. Yaani ndani ya mwezi mmoja unaweza ukakuta kwa ushuhuda wako watu 7 wameokoka. Kwa ushuhuda wako ndani ya mwezi mmoja unaweza kukuta watu 7 wameokoka. Hebu jiulize. Jiulize. Mimi nilikuwa na laba. Unanielewa? Nilikuwa askari. Nikitoka kazini mchana, nikikutana na rafiki zangu, tunakunywa mpaka saa 9. Nikirudi nyumbani natakiwa kuingia kazini saa 11. Manake ni kuoga, kama nguo haijanyooshwa ninyooshe gwanda, alafu niingie wapi? Kazini. Na mke wangu alikuwa hawezi kula bila mimi kurudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwaje? Piga picha, ilikuwaje? Jana tulikuwa tunapiga story. Wakati anafanya kazi Arusha, alikuwa na rafiki yake mama mtu mzima. Mpare, si Mpare? Mpare. Sikusemi wewe mama. Sasa yule Mpare akawa na ndugu yake.
Na ndugu yake. Na mimi walikuwa najua, nilikuwa naenda pale na defender. Nilikuwa naenda na defender pale na mabwana. Kwa hiyo akamwambia huyu binti mimi namtaka. Kwa hiyo akaenda kumwombea kazi kwa binti. Mama anasema achana maaskari. Achana maaskari, waaskari wahuni. Huyu ni mtu mzima, atakuangalia, atakutunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule nilikuwa naonekana askari muhuni, na ni kweli nilikuwa muhuni. Kwa naitwa IGP. Yaani hiyo ilikuwa ni cheo changu, IGP. Ilikuwa cheo changu kwa habari ya mabinti. Nilikuwa naitwa IGP. Unanielewa? Manake nilikuwa na madaraka kwenye ulimwengu wa roho. Si unanielewa? Nilikuwa mchafu, sema mchafu. Nilikuwa mbaya, sema mbaya. Nilikuwa mtu mzuri. Lakini hebu fikiria mtu kama mimi ambaye adui alikuwa ananitesa kwa kila namna, akimtumia katika kila uchafu aliyotaka. Leo nahubiri injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa anasema askari kwa sababu hakujua leo yangu. Alikuwa anasema wabaya kwa sababu hakujua leo yangu. Hata wewe leo yako haijui. Kesho yako haijui. Kwa wana kila sababu ya kusema mabaya juu yako. Lakini kabla wao hawajasema, wafumbe vinywa, sema nilikuwa hivi lakini sasa niko hivi. Bwana Yesu apewe. Tuna roho nyingi za kuokoa kwa ushuhuda wetu. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunapenda maisha, tunashindwa kumshuhudia Kristo. Amen. Nisikize vizuri. Hiyo sio amen. Mama soma. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11.
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunajua hivi tulivyo tumetengenezwa kwa damu ya Yesu, si ndio? Kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo tumeshinda, si ndio? Lakini lazima tushuhudie. Kuna ushuhuda wa aina hizi mbili. Kuna ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika Kristo. Maanake Mungu ametushuhudia katika neno lake, si ndio? Wa ushuhuda unatangulia kwetu na umeshatangulia kwetu ukatufanya vile alivyotushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnanielewa? Lile neno ambalo Mungu ametushuhudia ndio neno la Injili tunalolisikia na kuamini. Tukisha amini ule ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia, ule ushuhuda ambao tumeuamini ambao Mungu ametushuhudia, unazaa kile ambacho Mungu amekisema kwa habari ya ule ushuhuda. Kwa hiyo tunakuwa wale ambao wametokana na ushuhuda wa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo sasa tunakuwa na ushuhuda sisi wenyewe kwamba kile ambacho Mungu amefanya kwetu kupitia ule ushuhuda ambao ametushuhudia ni kitu fulani, na ndio hicho tunatakiwa kuanza nacho, kwa sababu hicho tuna uhakika nacho kuliko kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kuna ushuhuda wa aina wa kwanza ni ule ambao Mungu amekushuhudia. Unanielewa? Kuna ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia kwa neno lake ama kwa Kristo. Sasa ule ushuhuda wewe ukishaupokea, ukishauamini, unazaa kile ambacho Mungu amekisema kwako. Unanielewa? Sasa kile ambacho ule ushuhuda umekizaa ndani yako unakuwa ni ushuhuda wako mwenyewe sasa. Si kama unanielewa?
Ushuhuda unashuhudia kila ambacho Mungu amefanya kwako, kwamba nilikuwa mgonjwa lakini kwa jina la Yesu nimefanyaje? Nimepona. Na ndio maana nishagundua, unaona wakati mwingine tunapoteza ushuhuda pastor, kwa sababu tunawahi kuombea watu. Tunawahi kuombea watu. Ukimwona mtu ana shida, unaweza kuweka mkono bam, anapona anaondoka, humuoni tena. Sasa inabidi tuanze, akija anaumwa. Unaumwa umeenda hospitali wamekwambiaje? Nenda kalete vyeti. Kalete vyeti vya hospitali. Vyeti vyako hivi hapa Kweli Madaktari wameprove Haya, muombe. Anapona anaacha vyeti. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunabaki na ushuhuda kwamba huyu mgonjwa amefanyaje? Amepona. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno ushuhuda wao. Wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Inawezekana ushuhuda wako ni nyeti, ushuhuda wako ni wa muhimu. Mungu ametenda matendo makubwa kwako, lakini unalinda heshima yako. Kwamba sasa nikisimama hapa nikasema mimi nilikuwa hivyo, atasema kuna watu walikuwa wanakojoa kitandani, simama useme. Siku moja naangalia TV, kuna baba wa miaka 60 alikuwa na mume wake. Alikuwa na mke wake kanisani. Wakatoka baada ya kupona. Wakaeleza, baba anasema mimi nilikuwa kikojozi. Nikawa nafikiria jinsi ya kuwa itakuwaje. Lakini nilivyooa nikaoa mke kikojozi. Mke kikojozi, mume kikojozi, wote wanakojoa. Wanasema tumepata tabu namna ya kuanika magodoro. Watoto wetu wakubwa sasa kila siku naanika godoro. Imekuwa shida. Lakini atukuzwe Bwana Yesu amefanyaje? Ametuponya. Ni roho. Wewe fikiria watu wana zaidi ya miaka 60 wanakojoa kitandani. Sasa unamwonea aibu shetani wakati yuko kwa ajili ya kukumaliza. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, shuhudia. Shuhudia Kristo. Kama unataka kumshinda shetani, lazima ushuhudie kile ambacho Kristo amefanya kwenye maisha yako. Anza na hicho, ni silaha tosha. Mambo ya utaanza, Yesu anakupenda. Sema Yesu ni nani? Mimi nimwambia baba mmoja hospitali pale, hospitali mkoa. Baba nikuombee, nilimwombea mwenzake pembeni hapa. Nikamfuata yeye. Baba nikuombee. Akasema, kusikia habari zake. Nitasikia wapi wakati hakuna mtu aliyenieleza? Nikamwambia mimi niko hapa kukueleza. Akasema sitaki unieleze. Sitaki unieleze. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mimi ni wa Muhammad. Sasa Muhammad na Yesu wapi na wapi? Wacha nifie huku huku kwa Muhammad. Nikamwambia lakini Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za watu wote. Hata wewe alikufa kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza kupata msamaha wa dhambi na hata kupona kwenye ugonjwa wako. Akasema mimi nitafia kwa Muhammad. Lakini kama ningepata maarifa, nikamwambia mzee, nilikuwa ni mgonjwa kama wewe, lakini nilipata msaada na mpaka leo niko kama hivi. Ulipata wapi? Lazima angeniuliza. Sasa Unanielewa? Nikianzia hapa kumwambia habari za Yesu. Kwa hiyo angetaka kumpokea jana juzi, kama kaja mtumishi wa mtu anaumwa, nimwombee, sio anaharisha damu, sio anatapika damu, nimwombee. Nikaenda pale nikaanza kumweleza habari za Yesu. Akasema mimi nataka uniombee habari za Yesu. Sasa nikamwambia Yesu hutaki, lakini kwa sababu uangazie jua lako wema na baya, nafanyaje? Nakuombea. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi. Mzee, mimi nishasema habari za Yesu, niombee tu. Nikamwambia ndio nakuombea hivyo. Sasa unataka nikuombee unavyotaka wewe? Mimi naona unafanya ujanja ujanja hapa. Nikamwambia basi nisamehe kwa kufanya ujanja ujanja. Basi kaa hivyo hivyo. Nikamwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kimsingi mimi na wewe, hizi mikwamo haitokani na Kristo. Lakini mikwamo inasababishwa na sisi kutokumwona Kristo katika mafanikio yetu. Tunanielewa? Mikwamo inakuja kwa sababu sisi katika mafanikio yetu, hatujamuona nani? Kristo. Kama tungemwona Kristo tungesema habari zake, tungemtangaza kwamba yeye ndiye alitufikisha hapo. Ushuhuda unafungua macho ya vipofu, kwa sababu si wengi wanaoona habari ya Kristo, si wengi wanaoona msaada wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ushuhuda wataona. Hebu angalia mikono ilivyokuwa imenyoka, zote ni shuhuda. Ulize jirani yako, unataka kushuhudia mbinguni? Mbona mwambiani wanaoneana aibu? Halo. Ushuhuda wako ndio mpenyo wako. Unanielewa? Kwa kadiri habari zako kwenye ulimwengu wa roho jinsi ulivyofanywa, kwa hiyo kazi ya msalaba zinapopata mapana, ndivyo kadiri hiyo na wewe unapata mpenyo wa kupita. Nakumbuka wakati mimi naombewa, mapepo yalisema huyu hatumwachi. Na mimi nilikuwa possessed. Nilikuwa na mapepo. Wengine wanaweza kufikiri mchungaji huyu, huyu alikuwa mtakatifu. Nilikuwa na mapepo. Na wakati nafanywa deliverance, mapepo yakasema huyu hatumwachii. Anasema sisi ni mashehe, tumemwahi, hatuwezi kumwachia kwa sababu ni mtu hatari sana. Manake ni walishaona mbele. Wanasema huyu ni mtu hatari. Manake wao walishaweka wigo, walishaweka mipango, walishaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu kwangu halifanikiwi. Hata kabla mimi sijamjua huyo Yesu, wao walishaweka mikakati, walishajua kile ambacho kiko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposhuhudia, manake unakuwa unatangaza habari za Kristo juu yako, unakuwa unatangaza habari zako kwenye ulimwengu wa roho jinsi zilivyo, mahali ambapo Kristo amekutoa, mahali ambapo amekupeleka. Manake safari yako haibaki kuwa hapa, inatanuka. Unanielewa? Ulimwengu wa roho unajua habari ya Kristo kwako, na ulimwengu wa roho unajua kwamba huyu sasa ameona, huyu sasa ametambua kile ambacho nani Kristo amefanya kwake. Kwa hiyo pamoja na kwamba wanaandaa majeshi zaidi kukudhibiti, Lakini kadiri hiyo hiyo ndivyo ambavyo Mungu anaongeza ulinzi zaidi kuhakikisha kwamba unafaulu katika kile alichokuitia. Si kama unanielewa? Unaposhuhudia unavunja ngome za adui.
Amen.
Ukisoma vizuri kwa utulivu, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 14, ndipo utagundua kwamba unaposhuhudia unafungua macho ya vipofu. Mama so kwa kile alichofanya kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda ndio ujumbe wa leo. Ndio silaha, ndio silaha, ndio silaha. Ndio naimba tu. Ni kweli imeandikwa kwamba mwanangu Timotheo na ukabidhi agizo hilo neno la unabii ambalo limetanguliwa kusema juu yako, ni kwamba katika hilo uweze kulipiga vile vita vizuri. Sawa. Tunatumia neno la ushuhuda kuvipiga vita vizuri. Ushuhuda, unabii aliyotushuhudia Mungu, tunapiga vita vizuri, lakini kile ambacho ule ushuhuda umezaa, kinachozaliwa kutokana na ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia, lazima tukinene. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukiweke wazi ili Mungu ajue kwamba na sisi kweli tunatambua yale ambayo anafanya kwetu. Tumebarikiwa, ajue kwamba tunamtambua kwenye mafanikio yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ifike mahali ajue kwamba tunamtambua, tunatambua utendaji wake katika mambo yetu yote. Godi, hauna ushuhuda? Unao? Robaya, hauna ushuhuda?
Hata wajana ninao mtumishi.
Hata jana hawezi kupima leo. Tuna ushuhuda?
Hata wajana mtumishi nipe maiki.
Una ushuhuda?
Wajana mtumishi nipe maiki. Wa mgonjwa mtumishi. Wa mgonjwa.
Umemwombea?
Akajitesa kweli jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Jana sinagogi imefanya kazi.
Ni Bwana Yesu unasema sinagogi.
Bwana Yesu alifanya kazi kupitia sinagogi. Jana kuna bwana mmoja anauma miguu kweli kweli. Huyo bwana kila siku namtangazia injili ya Yesu. Akaniambia nitakuja kanisani. Lakini jana mke wake alikuja dukani kwangu akanikuta, nikamwambia mume wako hajambo, akasema hajambo. Amelala. Nikamwambia tatizo nini? Miguu ile inasumbua. Nikamwambia nitakuja. Lakini baada ya namtaka hapa hapa, akaniambia, nikamwambia mama, sasa hivi ni sura nyingine naongea, sio mimi tena. Namuomba mmewe nimfuate huko huko kitandani huko nyumbani. Nikamwambia basi ingia, hata mke wangu sijampa taarifa. Nikamwambia akaniambia ingia, nikamwambia nipe Biblia, akanipa, nikafungua Biblia nikasoma mwenyewe, nimemaliza, nikaingia chumbani kwake, nikamwambia haya, ndio huyo hapa, sawa, naomba nimwombee sasa. Akasema amelala, amke. Lakini najua roho, najua huyu hajalala, ila anaogopa. Nikamwambia mama, huyu unamhitaji amke. Nikamwamsha, amka, amka, hataki. Amka, hataki. Nikamwambia mke wake njoo kaa hapa. Naomba nasali sala ya toba hapa. Nikaomba sala ya toba, mke wake akaitika, lakini rohoni nasema huyu namtaka huyu aongee mwenyewe. Mbona hataki? Baadaye nikaona ngoja sasa, sababu amejifanya amelala, nikaanza kuomba. Omba kweli kweli, nikawasha moto pale kweli kweli. Akajifanya amelala anasuka, nikajua huyu anasuka. Ngoja, nikamwambia wewe amka, tembea. Nikamwambia mke wake huyu amebarikiwa. Naomba kesho atatembea huyu. Nikamwambia amke. Anasuka, nikamwambia huyu ataamka, anatembea huyu anajifanya tu. Nikaamka nikaondoka zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu ukienda anatembea.
Amen.
Ukienda anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni moto, ni moto unawaka. Ni moto. Huwezi kunyamaza kama moto ndani unafanyaje? Unawaka. Na neema ya Bwana iko juu yako. Sasa kama hivi unahitaji darasa, unatakiwa ukae darasani ili uko sasa uanze kutembea kwenye miracle. Kwa sababu inawezekana. Yaani miujiza iko ndani yako wewe. Miujiza iko ndani yako. Hoja ni kujitambua na kuamua kutumia hayo madaraka uliyopewa. Miujiza iko ndani yako sababu Kristo yuko ndani yako.
Amen.
Unaweza kufanya matendo makuu ya ajabu ukashangaza.
Amen.
Yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe neema. Amen. Nataka tuombe neema. Kushuhudia ni neema.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa ni kiu yangu kwa ajili ya ushuhuda, mpaka siku moja nilimuuliza mtu wangu, kwani hapa kanisani waruhusu kushuhudia? Kwani naona ni majibu ya Bwana Yesu. Labda tu naomba niseme neno kidogo. Jana nilikuwepo jioni na Nyawai, wakati niko na mama fulani nikapigiwa simu Mkambarani, kuna rafiki yangu ana birthday ya mume wake. Akaniambia tunakusubiri dada, leo kurudi. Kwani nitoka mbio mbio hapa. Nataka nilishuhudie ili kwamba wakati mwingine tunaalikwa kwenye sherehe ambazo unakuta watu wanakunywa bia, wanafanya wengine watu wanasema mimi nimeokoka siingii kule. Lakini kule kuna roho za watu ambazo zinamhitaji Yesu pia. Ni kweli nilienda pale nikafika nikachukua bodaboda haraka haraka, nimefika nyumbani mara moja nikabadilisha nguo nikaondoka nikaenda pale kwenye sherehe.
Amen.
Wakati tuko pale inaendelea chakula nini, watu wanakunywa na kula, baadaye umeme ukakatika. Kijana wangu nilikuwa na rafiki mwanangu akaniambia tuondoke. Kwanza nikamwambia tu tuondoke sasa hivi. Naona watu wanaendelea kulewa na nini, watu wanaserebuka kweli kweli. Baadaye akaniambia hebu tusubiri kidogo. Umeme kweli ukarudi. Umeme uliporudi nikamwambia sasa tuondoke. Yeye ndiye akaniambia sasa tuondoke, nikamwambia tusubiri. Akasema kweli Yehova yuko hapo. Nikamwambia nasikia rohoni sitamani kutoka kwanza, hebu tusubiri tuone kuna nini. Basi baadaye wanapotoa zawadi wakaanza kuimba ule wimbo wa nani yule alikuwa anasema umenitoa chini ukanishika mkono. Basi wakati wanaendelea kuimba sasa sisi tukawa tumesimama tunacheza kidogo, yule mama mwenye nyumba akaja akaniambia binti yangu huyu dada nilikuja naye leo. Akaniambia hebu shughulika na huyu. Naomba yule binti asimame.
Asimame tumwone.
Huyo hapo jirani yako.
Haya, weka na mimi.
Basi nikawa alikuwa anaumwa na tumbo, nikawa nimemshika hivi. Fikiri watu tuko kwenye ukumbi, watu wanacheza.
Wengine kunywa bia.
Nilipomshika hivi nikaanza kumuongoza sala ya toba. Baadaye nikaanza kuomba, mapepo yakalipuka pale pale, huku anaendelea kuserebuka, sisi tukaanza maombi. Baadaye akaanza kutapika, lakini damu ya Yesu ikatenda kazi. Nikaruhusu kesho twende kule. Lakini pia na ushuhuda mwingine. Nimefika pale junior seminari, kwa kweli sikuwa na fedha, hata jana nauli nilichukua boda hapo. Nikamwambia tuchukue boda boda, tukachukua boda boda. Mimi kwa mawazo yangu tunapanda kwa 1000 mpaka hapa. Lakini tukafika tuko wawili, dereva tukampa 5,000 akakata 2,000. Nikamwambia hapana. Tukashikana kwenda hapo nje, nikamwambia yani sikubali 500 yangu irudi. Akaniambia mama, yani kabisa mimi 500 sirudishi, yani halali. Nikamwambia sasa sisi tumechelewa kanisani, kwanza tuchelewe wote, wewe usirudi na sisi tusiingie kanisani, lakini tubaki hapa nje. Akasema 500 sina. Nikamwambia sasa ili ulipie 500 yangu twende kanisani. Ukakata dakika 10 tu. Ukisikiliza neno na mimi basi 500 yangu nitakuwa nimefuta. Naomba Marcelo usimame. Naomba usimame basi. Akaanza kusema mimi nguo nilizovaa sifanani, sijui kimeenda kimerudi. Nikamwambia huko huko kanisani utakuta waliofanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamtumia tu kimemo, nikamwambia nitakuchangia na mimi hiyo salio lako la boda ambalo natakiwa leo upeleke, naomba usiondoke. Kwa hiyo ni kweli ushuhuda unasaidia.
Amen.
Ninaamini amepata kitu. Yesu sana. Amina. Dada Messi. Amina. Ninaamini watu wamepata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwenye sherehe wewe ukiambiwa muombee mtu utatoka utaomba au utamzungusha chooni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja nikwambie, hiyo miujiza iko ndani yako.
Bwana Yesu alivyokufanya na ndivyo alivyo ndani yako. Ni wewe kumpa nafasi. Na hatua yako ya kwanza, ushuhuda.